إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمركم به وترك ما نهاكم عنه. وهذه الوصية هي وصية الله للأولين والآخرين. قال الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyohusia nyumati zilizotangulia Mayahudi na Manaswara. Ndugu waumini, yule ambaye atakayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala itampelekea yeye kufaulu katika maisha haya ya duniani hadi kesho akhera. Waja wa Allah, tuzungukie kunako siku hii ya leo ya Ijumaa. Mnipe masikio vizuri. Kwa hakika jambo ambalo nataka kulizungumzia limo au linapatikana haswa katika mji wetu wa Rumonge. Ni jambo gani ndugu zangu Waislamu? Tashji'u tulab ilmi fi ahmiyati madrasati diniya, kusapoti watoto ambao wanasoma shule za dini, kuwasapoti watoto zenu ambao mliowazaa, kuwasapoti pale wanapokuwa wanasoma masomo ya Qur'an, kwa sababu tumeyatupilia. Na pia mjue ya kwamba katika historia inasemekana ya kwamba mji wa Rumonge ni mji wa kwanza kuingiliwa ndani yake Uislamu. Kwa hiyo mpige picha huko na sehemu ambapo tulipofika leo, Uislamu huyo ulipoingia, je, na leo Uislamu tumeushikilia vilivyo? Ibadallah, waja wa Allah, i'lamu anna al-islam yad'u ila talab al-ilm, حيث جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. ويدعو الإسلام إلى تعلم العلوم التي تعود بمنفع على الأمة، كما أن العلوم درجات وأفضلها تعلموا العلوم الشرعية ثم بقية العلوم الأخرى. Ndugu zangu Waislamu, jueni ya kwamba hii dini ya Uislamu ni dini inawaita watu watafute elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijalia kuwa kutafuta elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Na pia Uislamu ukahimiza watu waweze kutafuta elimu yenye manufaa. Na pia elimu, ndugu zangu Waislamu, zina tabaka, zina daraja, zinazidiana. Wa afdaluha, lakini elimu iliyokuwa bora ni kuisoma elimu ya dini yako ambayo itapelekea kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuisoma elimu ambayo itakufunza vipi Utasema nini kipindi ambapo utapokuwa kwenye ibada unamsujudia Allah, utasema vipi? Kwa hiyo ikaitwa ya kwamba ni elimu bora, ndugu zangu Waislamu, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye aliyejifundisha Qur'ani kisha akawafundisha wengine. Thumma baqiyatul ulum al-ukhra, baada ya kuwa umejifunza elimu ya dini yako, Uislamu hakukutupilia ewe ndugu yangu Muislamu, ukakuhimiza ujifunze na elimu zingine kama ilmu tibbi, elimu ya uganga, wa ilmu alhandasa, na elimu ya engineer, wa ilmu ziraa, na elimu ya kilimo. Uislamu haujakubania kuto kujifundisha elimu hizo. Lakini mada yangu ndugu zangu Waislamu, je, tutizame hao watoto ambao wanaosoma masomo ya Qur'an, tunawasapoti vilivyo? Ayuha almuslimun, fakana awwalu ma nazala ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qawluhu ta'ala iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wa fi dhalika dalilun wadihun ala qimati alilmi fi alislam wa mada ihtimamuhu bihi, kama anna alilma sabilu wa asasu litafkir alqawim. Ndugu zangu Waislamu, ikawa aya ya kwanza iliyomshukia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni maneno yake Allah aliyoeleza katika suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Anamwambia mtume Muhammad, soma kwa jina la Mola wako, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyekuumba. Na hapa ndugu zangu Waislamu, kuna dalili iliyo wazi ya kwamba elimu ina sehemu kubwa, na ni dalili iliyokuwa wazi ya kwamba elimu ni kitu cha thamani katika Uislamu. Na pia Uislamu kutokana na elimu hii, Uislamu ukaipa nafasi kubwa elimu, kwa sababu elimu itakupelekea kupata heshima, elimu itapelekea kupata cheo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, tujue ya kwamba elimu hii ambayo tunayosema ni njia na ni msingi wa mwanadamu kufikiria kuliokuwa vizuri. Waja wa Allah, utapokuwa na elimu bila shaka utafikiria yaliyokuwa mazuri. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, ya Rasulullah, waambie umma wako, hivi wanaweza kuwa sawa wale wenye kujua na wale ambao wasiojua? Ni kwamba ndugu zangu Waislamu, majibu ni kwamba hawawezi kuwa sawa, kwa sababu mwenye elimu lazima atakuwa ni mwenye busara, atakuwa ni mwenye kufikiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa ilham, anampa ufumbuzi wa kujua mambo yaliyokuwa mengi. Ayuha almuslimun, na pia elimu inampelekea mtu kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Wasabilatul idraki alinsan liidarati alaqatihi, na pia elimu ni njia pekee inamwezesha mwanadamu kuyapangilia mambo yake, kuyaweka kunako usawa. Waqad jaat an-nusus shar'iyyatu kathiratun fi al-Qur'an al-Karim was-sunnah hasatan 'ala al-ilmi. Ndugu zangu Waislamu, tujue ya kwamba ndani ya Qur'an zilikuja aya nyingi na hadithi nyingi za kuhimiza watu kutafuta elimu. Ma'ala al-asafi shadid, masikitiko leo ndugu zangu Waislamu, masikitiko yako wapi? Aina antum ala abnaikum fi tashji'ihim fi talabihim alilm. Masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu, mko wapi enyi wazazi wa kina baba? Mko wapi enyi wazazi wa kina mama juu ya kuwasapoti watoto zenu kunako masomo ya Qur'an? Rumonge ndugu zangu Waislamu, Rumonge, zindukaneni, zindukaneni ndugu zangu Waislamu kunako kuyapenda masomo ya Qur'an. Kwa hakika ni msiba uliokuwa mkubwa mkitizama sehemu zingine wanavyopupia kusomesha watoto zao maneno yake Allah, Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Rumonge tuko wale ambao sindabibazwa, siulizwi na kitu chochote. Ayuhal muslimun fattaqullah, muokopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwokopa. Ayuhal walidul habib, ndugu zangu Waislamu, ndugu yangu mzazi mpenzi, yajibu alaika an tushajjia waladaka shaj'atan hasana, ni juu lako wewe mzazi kumsapoti mtoto wako, kumsapoti Kuliokuwa kuzuri. Wa akbaru wasila min wasaili shaj'a hiya an takuna qudwata liwaladika, kusapoti kuliokuwa kukubwa wewe mzazi, kusapoti mtoto wako vizuri ni wewe kwanza mzazi uwe kiigizo bora kunako mtoto wako. Lakini fi zamanina hadha, lakini zama zetu za leo, kaifa takunu qudwata liwaladika, vipi unaweza kuwa kizazi bora au mzazi bora kwa mtoto wako? Wa huwa yaraka la tusalli, vipi unaweza kuwa kiigizo bora kwa mtoto wako hali ya kuwa mtoto wako mwenyewe anakuona hausali? Wayaraka la taftah mushafa, mtoto wako mwenyewe uliomzaa hajawahi kukuona hata siku moja unafungua msahafu. Unataka mtoto wako awe vipi? Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, yaraka la tushajji'uhu hinama yadhhabu ila almadrasa, mtoto wako mwenyewe uliomzaa hajawahi kuona wewe unamsapoti kipindi anaenda shuleni. Ilamu ayuha alikhwa, jueni ndugu zangu Waislamu, anna fi tashji' abna'i almadrasati alislamiyya baraka, jueni ya kwamba kuwasapoti watoto ambao wanasoma shule za Kiislamu, shule za dini, eleweni ya kwamba mna baraka ndani yake, na kinyume chake ikiwa hamtawasapoti hamwezi mkapata baraka, ndugu zangu Waislamu. Na pia mtakapowasapoti watoto wataendelea katika masomo yao. Ndio maana leo unamwona mtoto wako anasoma miezi miwili kisha anajikalia. Tatizo limetoka wapi? Tatizo limetoka kwa mzazi mwenyewe. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapofishwa mwanadamu mambo yake yote yanasimama isipokuwa mambo matatu. Miongoni mwa mambo hayo matatu akasema elimu yenye manufaa. Mtoto wako haujampeleka shule, haujamsapoti shule, vipi atakuwa na elimu yenye manufaa? Mtume akasema la mwisho, au kumwacha mtoto mwema ambaye atakayemwombea dua mzazi wake. Vipi mtoto wako atakuombea dua haujampeleka katika shule ya dini, alafu unaiaga dunia, utarajia kwamba kesho utafishwa kisha mtoto atakuombea? Ni jambo ambalo haliwezekani. Ayuhal abau wal ummahat, enyi ndugu zangu wakina baba, enyi ndugu zangu wakina mama, kam zururtumul madaris alislamiyyati diniya fi hadhihi almadina wa kam rafaqtum awladakum indama yadhhabuna ila almadrasati alislamiyya adiniya wa kam sharaktum ma'a almudarrisina fi tatawwurihim wa hal tushajji'uhum fi talabihim alilm alshari'. Ndugu zangu Waislamu, ni mara ngapi nyinyi wazazi wakina baba na wakina mama mliwahi kutembelea shule ambazo zinapatikana katika mji wa Rumonge? Balil insanu ala nafsihi basira, kila nafsi mwenyewe anajijua ndani ya nafsi yake. Ujipe majibu wewe mwenyewe ndugu zangu Waislamu au ndugu yangu Muislamu, ni mara ngapi ulikwisha tembelea kama mzazi au kama Muislamu? Sawa, unaweza kuwa hauna mtoto, lakini ni mara ngapi ulikwisha fika shule, katika shule ambazo zinasomesha dini yako, ukaenda ingalao kutizama hali za watoto ambao wanasoma dini? Ni mara ngapi ndugu zangu Waislamu? Wa kam rafaqtum abnaakum hinama yadhhabuna ila almadaris alislamiyya diniya, na ni mara ngapi mmewashindikiza watoto zenu pale ambapo wanapoenda shuleni? Ni mara ngapi? Mtajipa majibu nyinyi wenyewe. Wa kam sharaktum ma'al mudarrisina fi tatawurihim, na ni mara ngapi mmeshauriana mkabadilishana mawazo na walimu ambao wanasomesha watoto zenu? Ni mara ngapi mliwahi kuwa mnashauriana, enyi walimu zetu, hawa watoto zetu tufanye hivi? Ni mara ngapi mlikwisha fanya hivyo katika kuendeleza watoto zenu? Wa hal tushajji'uhum fi talabihim alilm, je, mlishawahi kuwasapoti hawa watoto katika kutafuta elimu zao za dini? Aljawabu ayuha almuslimun, majibu ni kwamba la wallah, hakuna ndugu zangu Waislamu, kwa sababu kila mtu yuko busy na maisha yake. Bal tushajji'uhum, isipokuwa mnawasapoti watoto zenu fi umurin, katika mambo la faidatan fiha, katika mambo ambayo hayana faida ndani yake. Mnawasapoti watoto zenu katika mambo ambayo hayana faida Faida ndani yake. Kinyume chake siku ya laiti wanakuwa wanajiachia. Ayuha almuslimun, unzuru kaifa yadhhabuna auladakum ila almadaris, tazameni vipi watoto zenu wanaenda shuleni. Kaannahum aitam, kama vile mayatima, kama vile hawana wazazi. La nadhafata ala ajsamihim wala malabisihim, hawana usafi kwenye mavazi yao wala nguo ambazo wanavaa. Unamwona mtoto anatoka asubuhi na tongotongo, unamwona mtoto amevaa nguo ya kuchanika anaenda shuleni. Mzazi anaridhia hali hiyo, unashindwa kuelewa ya kwamba huyu mtoto ni amana na ni neema, utaulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aina antum ala tashji' abnaikum ayuha almuslimun, mko wapi ndugu zangu Waislamu? Mko wapi wazazi kuwasapoti watoto wenu waipende Qur'an, wapende maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kwamba hakika mzazi hakumwachia zawadi iliyokuwa nzuri mtoto wake kama kumwachia elimu ya dini. Anasema Imam Shafi'i rahimahullah, man la yuhibba alilma la khaira fihi, yule ambaye hakupenda elimu, yule ambaye atakosa kupenda elimu, aelewe ya kwamba hana khairi ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Na pia akasema al-Alama Muqbil al-Wadi rahimahullah, akasema la izzata wala nasra lilmuslimina hatta yarju ila kitabillah, hakuna utukufu wala kupata nusra Waislamu mpaka warejee kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wazazi, turejee kwa Allah, tupende kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani na mafunzo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukishayapenda, bila shaka na watoto zetu watayapenda, watapenda kitabu cha Allah na hadithi za Mtume. Watoto hawawezi wakapenda Qur'an, watoto hawawezi wakapenda hadithi. Hadi sisi wazazi tufanye nini? Hadi tuanze kupenda maneno ya Allah na mafunzo ya Mtume, kisha watoto waweze kutufata sisi wazazi wao. Lakini ikiwa sisi wazazi tutatupilia Qur'an, hadithi, tusisubutu ya kujua ya kwamba watoto watakuja kupenda. Ayuha almuslimun, yaqulu Muqbil alwad, Muqbil alwad anasema nahnu fi zamani alfitan, tuko wakati wa mitihani, tuko wakati wa mitihani, tuko wakati wa mitihani. Hakuna yoyote ambaye anaweza kutuokoa kwenye mitihani isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma alilmu an-nafi'u, kisha elimu yenye manufaa. Hii hapa elimu yenye manufaa tunaipa mgongo, tunaipuuzia. Vipi tutatoka ndani ya mitihani ndugu zangu Waislamu? Kinyume chake tutaishi ndani ya mitihani hadi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hilo. Ndugu zangu Waislamu, tuwe miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafata. Mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe waja wake. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, من أسباب عدم تشجيع أولاد المدرسة الإسلامية منها انشغال الناس بالدنيا أكثر من الآخرة. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kutokuwasapoti watoto ambao wanasoma Qur'ani, inshighalu nasi bidunya akthara min al-akhirah, ni watu kujishughulisha na dunia sana, wakaiona dunia ya kwamba wataishi milele, kisha wanasahau akhera. Ndugu zangu Waislamu, jueni ya kwamba dunia ni maisha ya kupita. Kumbe turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwasapoti watoto ili watoto zetu waweze kuendelea. Ndugu waumini, pako shekhe mmoja anaitwa Muhammad Ayub katika mji wa Madina. Alikuwa ni mwalimu ambaye anasomesha chuo kikuu cha Madina, na pia alikuwa ni mama ambaye anasalisha katika mji wa Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe huyo mtoto wake wa kike anaeneza miaka 7, anahtimu, anamaliza kuhifadhi maneno yake Allah msafu mzima. Kisha ule baba naumwa, kisha kafishwa. Kabla umauti wake akasema, ninamshukuru Allah kuona watoto zangu wote ni mahufadh, ni mahafidhul Qur'an, alhamdulillah. Na binti yangu wa mwisho miaka 7, nakaribia umauti, Na mtoto wangu amemaliza kuhitimu Qur'an. Wewe na mimi tunawaandalia nini watoto zetu? Kwa hiyo tuelewe, miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kuto kusapoti watoto ni watu kujishughulisha na dunia, na hili halina shaka, nyinyi wenyewe ni mashahidi katika mgongo huyu wa ardhi. Ayuha almuslimun, tuelewe ya kwamba kukosekana kuwasapoti watoto ndiyo maana inapelekea kukosekana kupatikana kheri ndani ya mji huyu wa Rumonge. Fa antum shuhada, na nyinyi ni mashahidi. Ayuha almuslimun, wa min asbabi adami tashji' auladi almadrasa sababu dha'fi tulab, kuto kuwasapoti watoto inapelekea watoto wanakuwa madhaifu, watoto wanakuwa madhaifu, nenda shule sitaki, walmalal, kisha mtoto anachoka, watarki almadrasati alislamia diniya, kisha mtoto anaacha kusoma masomo ya dini. Ndugu zangu Waislamu, pia inapelekea mtoto kutoendelea. Wa min asbab adami tashji'i tulab almadrasati alislamia huwa adamu i'ta'i alhadaya, kukosekana kuwasapoti watoto, kuwapatia zawadi, kuwapatia zawadi linakosekana hili ndugu zangu Waislamu. Kuto kumpatia zawadi mtoto wako, akiona labda mzazi amempatia mwanaye, kisha mtoto anaenda nyumbani hali ya kuwa amesononeka, mtoto hawezi akapenda masomo. Wal ihmal, na pia wazazi tunapuuza, wa adami almutaba alabnaikum, kwa kuto kuwafuatilia watoto zenu au watoto zetu tunapuuzia kwa kuto kuwafuatilia. Na jambo lingine ndugu zangu Waislamu, kukosekana malezi yaliyokuwa sahihi, malezi mzazi kuikana mtoto wake, awe anamwelekeza mwanangu, soma hii elimu ni ya dini, itakusaidia mwanangu katika maisha haya duniani na kesho akhera. Wazazi hawapo, wako bize. Ayuha almuslimun, kwa kumalizia, tuchukue kisa ambacho kiko hai, kisa ambacho kimetokea ndani ya mji wa Rumonge. Ilikuwa tarehe 6, nipeni masikio ndugu zangu Waislamu, ilikuwa tarehe 6 mwezi huyu wa 7, siku ya Jumamosi. Tumetembelea masomo siku ya kutangaziwa, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nimetembelea sehemu mbili, Masjidul Munawwara, msikiti wa Munawwara barabara ya 4 ambayo inajulikana msikiti Makuti. Wametangaziwa watoto wamefunga masomo. Wakina mama walikuwa kama 9, wakina mama 9, alafu wakina baba kama 5. Na ushahidi niko nao, na pia niko na video hapa. Nikatoka hapo nikaenda kwenye ukumbi barabara ya 6, kwenye ukumbi wa Kiislamu ambapo huwa panafanyiwa mihadhara. Walikuwa wakina mama kama 12, alafu wanamume 3. Fa inna hadhihi musiba, ndugu zangu Waislamu, huyu ni msiba mkubwa. Vipi watoto zenu wataendelea? Lakini pigeni picha upande mwingine wa kizungu, wazazi namna wanavyomiminika na kuwavisha watoto zao uchi, kisha wanafanya masikukuu. Kifa hadha ya ayuha almuslimun, vipi haya ndugu zangu Waislamu? Kwa nini hampendi Uislamu wenu? Tubadilike ndugu zangu Waislamu, hatuwezi tukafika katika hali hii hadi tubadilike. Tutapata mauzauza, misukosuko, kisha tulalamike sisi wenyewe, oh, Mwenyezi Mungu anatuonea. Hatuwezi tukafanikisha mpaka tubadilike sisi wenyewe ndugu zangu Waislamu. Qala Sheikh Suleiman Lwano Kakonya rahimahullah, alisema Sheikh Suleiman alikuwa ni shehe wenu katika mji huyu wa Rumonge, leo yuko chini ya udongo. Ndugu zangu Waislamu, alijitolea muda wake, juhudi zake kusomesha watoto katika mji huyu wa Rumonge. Nadhani nyinyi mnamfahamu, nyinyi ni mashahidi. Nilikuwa nikipenda kuongea naye shekhe huyo kwa sababu ni mwalimu wangu na pia ninisomesha. Leo mpaka kusimama hapa ni juhudi zake na yeye akiwemo. Alikuwa anasema, shehe wangu, watoto wana vishawishi vingi, ukiingia kwenye simu zao, kwenye TV zao nyumbani, wanashawishika na vitu vingi. Kwa hiyo watoto sisi tunajitahidi kuwalealea namna wanavyokuja hapa, kama vile wazazi walikwisha tutupilia. Na hili ni kweli ndugu zangu Waislamu. Leo yuko wapi ndugu zangu Waislamu? Alikwisha jiondokea. Kwa hiyo ndugu waumini, sapoteni watoto waipende Qur'an, wapende hadithi, waombeni masomo sehemu tofauti. Leo milango iko wazi. Na pia Tazameni ni wapi mnaenda kusomesha watoto. Kesho tutakuwa hatupo sisi wazazi, kisha tutakuja kuingia katika mitihani ya aina mbalimbali. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, bila shaka nitakuwa nimefikisha na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi. Enyi ndugu waumini, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake mazuri na kuyafata. Qala Allah subhanahu.